Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Dem wa Facebook ni mwenye furaha sana baada ya Honorable Joseph Lendrix Waswa kuweza kumzawadi a gift ya iPhone Pro Max 16, na kwambia alijawa na furaha tele, na pia huyu kaka aliweza kumuinvite kuweza kuhudhuria tournament ambayo itakuwa pale Webuye constituency, place panaitwa Mbokoli, ambayo itakuwa it's a football tournament, na aliweza kusema kwamba vijana wajitokeze kwa wingi kuweza kushiriki katika hii tournament. Akaenda na kusema kwamba itakuwa a big tournament ambayo itakuwa ni ya kutesa kule Webuye, na pia alidokeza nambari 1 ataweza kupata takriban ya 300,000, namba 2 naye ataondoka na kitita cha 250,000, namba 3 naye ataondoka na kitita cha 200,000. Na kwambia hapa kuna mihela, vijana wajitokeze. Na pia huyu kaka alienda mbele na kuweza kumchallenge dem wa Facebook na kumwambia kana kwamba anajua kucheza mpira. Nani kama dem wa Facebook? Kama mjuavyo, yeye huwa challengiwi. Alienda mbele na kuonyesha umahiri wake wa kucheza football na akaenda mbele na kudokeza kwamba ni vyema vizuri ameweza kurudi uwanjani kwa sababu yeye ni nambari 5 mzuri sana pale kwa defense, na alikuwa anawastopisha ma strikers kusema ndio nini. Naye dem wa Facebook alienda mbele na kuweza kumchallenge huyu mheshimiwa kana kwamba anajua kupepeta, kumbe mheshimiwa naye ndo nani? Kumbe ni gwiji katika uchezaji wa mpira, na akaonyesha umahiri wake pia. Na kwambia hii video waliweza kushare kwenye ukurasa zao za social media, ambayo imeweza kucreate mixed reactions na kupokelewa vyema kabisa na mafans wao ambao walikuwa na haya ya kusema. Nambari 1 kwenye comment section alikuwa Demu FB ambaye alienda mbele na kuwalai mafans wake waweze kumfollow na kusema kwamba kindly wamfollow ndiposa aweze kuongeza iPhone 17. Aha, na kuna huyu anaitwa Edush Murash akasema kuna dem anatamani aishi maisha kama yako, hajui how long did you wait for it, how many challenges you have gone through, but let's keep our dreams alive, one day they'll come true. Si Mungu abariki wanaume na madoo kama Obinna, saidie wangwana. Kuna huyu pia anaitwa Vale Nanjala, Girl Toto in the world love you Mili. Kuna huyu anaitwa Mopo, chunga sana asikunyakue kutoka kwa bebi, tunamwonea 18. Kuna huyu pia anaitwa Molina Cheng alienda mbele na kusema as long as Obinna hasn't complained we are happy baby. Liz Mwende, baby waiting for weekly show please please. Kuna huyu anaitwa Bobo Bobo, kuna siku tukaenda tournament nikawekwa sub bwana, alafu nikaingizwa ground last hours bwana, only 10 minutes game ikaisha, our team ndio ilishinda. Guess what, mwenye kugawa pesa ya team was my relative, akaninyima do ati niliingia late game ikiisha, sijui ni mtaga hapa kona roho chafu sana riswa. Huyu dada anaeleza masaibu ambayo watu wanayapitia, na kuna huyu mwingine anayefahamika kama Felfil alisema kuongeza iPhone si shida, shida nisikie amevunja ndoa ya Obinna, inaanzanga tu hivi na magift. Aha, huyu dada anaongelelea kuhusu comment ambayo Honorable Joseph Waswa aliweza kuishare kwenye post ya dem wa Facebook eti kwamba ni mdogo mdogo na magift. Ikifika tu January, dem wa Facebook atakuwa amesahau stori za Obinna, yeye ndiye atakuwa kwenye ukurasa. Ndiposa anasema hataki kusikia stori kama hizo kwa sababu yeye ni team online relatives wake bebi wa bebi. Guys, what's your comment about this?